Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza linamshikilia kijana mmoja aitwaye Amos Mwita ambaye umri wake ni miaka 17. Kazi yake ni mjasiriamali na mkazi wa eneo la Bugarika, Bendera Tatu, wilaya Nyamagana. Kijana huyu anatuhumiwa kwa tuhuma za mauaji ya kijana mwenzake aitwaye Daniel Kisire. Ni kwamba siku ya tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka huu, ilikuwa ni majira ya saa 1 za jioni, huku katika mtaa wa Bugarika sokoni, kata ya Maina, wilaya Nyamagana, kijana aitwaye Daniel Kisire miaka 18, mkulima na mkazi wa Bugarika, wilaya ya Nyamagana. Kijana huyu aliuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali shingoni upande wa kushoto, akiwa katika mtaa wa Bendera Tatu nyumbani kwa bibi yake. Tukio hili lilitokea baada ya kuzuka kwa ugomvi ambao ulitokana na wivu wa kimapenzi. Kijana huyo baada ya kuchomwa na kitu chenye ncha kali alivuja na damu nyingi, na baada ya kuvuja damu nyingi wakati wa jitihada za kumpeleka hospitali, kijana huyo akapoteza maisha. Inadaiwa kwamba kijana huyo Daniel Kisire ambaye sasa ni marehemu na Amos Mwita ambaye ni mtuhumiwa, hawa vijana ni marafiki na wanakaa jirani katika huo mtaa nilioueleza. Daniel Kisire inadaiwa kwamba alimtaka kimapenzi binti ambaye anaitwa Latifa Laurent Chombo. Binti huyu ana umri wa miaka 14, ni mkazi wa Bugarika. Baada ya kumtaka binti kimapenzi alikataliwa, na binti huyo huyo baada ya kumkataa kijana huyo kimahusiano, alianzisha sasa mahusiano na kijana mwingine ambaye anaitwa Amos Mwita ambaye ndio mtuhumiwa katika tukio hili, ambaye alikuwa rafiki yake mkubwa marehemu Daniel Kisira. Mara baada ya mtuhumiwa kufanya tukio hilo la mauaji, alitoroka na kwenda kusikojulikana. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi, ambao wananchi walikerwa na tukio hilo lililofanyika, walitoa ushirikiano mkubwa kwa jeshi la polisi, na ilipofika tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka huu majira ya saa 1 za alfajiri, jeshi la polisi pamoja na wananchi tulifanikiwa kumkamata kijana huyo akiwa mafichoni nyumbani kwa rafiki yake huko maeneo ya Bugarika. Jeshi la polisi limeendelea kumhoji kijana huyo ambaye ndiye mtuhumiwa katika kesi hii, na limeendelea kuwahoji mashahidi mbalimbali walioshuhudia hilo tukio, na uchunguzi wetu utakapokuwa umekamilika, jalada litapelekwa ofisi ya mkuu wa mashtaka wa mkoa kwa ajili ya maelekezo yatakayotolewa. Lakini chanzo cha tukio hili ni wivu wa kimapenzi.
Ni kwamba sisi wa baba kwa kweli hatuko serious kwenye mafamilia yetu. Kwanza kabisa, mara yako ya mwisho huwa unakaa baba kama baba kukaa na mtoto ukamfundisha jamii jinsi ilivyo ni lini? Ni hamna. Kwa hiyo matokeo yake ndio kujikuta watoto bado wadogo wanaingiza kwenye mahusiano bado wadogo. Alafu na shida ni moja, mara yako wewe baba kama baba kumpa hata 20,000 mama mkeo, yani mama watoto, akaenda hata mnadani tu akamchukulia hata manguo, ni lini? Ni hamna. Sasa anapopata kishawishi kama hiki lazima aende. Kwa hicho baba, hasa hasa wa baba, tuangalie sana mafamilia yetu, tuziangalie sana familia zetu.